Kinachoshangaza Watanzania ni kuona Alikiba anatengeneza urafiki na mtoto wa adui yake, yani kitendo cha kulazimisha kufosi kuweka ukaribu na Harmonize. Mashabiki wengi wanaona tu ya kwamba Alikiba anamwogopa Diamond Platnumz. Mpaka leo hii kitendo cha Harmonize kufanya kolabo na Alikiba, na tena kilichowafanya mashabiki waone tu ya kwamba Alikiba anamwogopa Diamond. Angalia kolabo ya Alikiba na Harmonize, alafu niambie kuna kitu gani ambacho kimekuwa ni kikubwa zaidi kwenye hiyo ngoma. Yani ni sawasawa na ngoma aliyoifanya Alikiba na Mbosso Khan. Yani Buju imeonekana kuwa ni ngoma kali na ngoma yenye ubunifu kuliko ngoma aliyomshirikisha na aliyoshirikiana kati ya Alikiba na Harmonize. Ukweli usemwe tu, Buju ni ngoma kali. Mbosso na Alikiba kulikuwa na kolabo kali kinoma sana na ubunifu umeweza kutumika, lakini why kati ya Harmonize na Alikiba wasanii wakubwa, lakini ubunifu umeonekana kuwa ni mdogo kiasi kwamba mashabiki wameona tu ya kwamba Alikiba always amekuwa akimwandafia Diamond Platnumz. Yani miongoni mwa wasanii unapofanya nao kolabo ujiandae kisaikolojia, basi ni Diamond Platnumz. Sasa kama tu Mbosso ambaye anamfunika Alikiba, anamfunika Harmonize, yeye anathibitisha tu ya kwamba katika wasanii Tanzania anaowaogopa kufanya nao kolabo ni Diamond Platnumz. Na asilimia kubwa ya wasanii wengi sana ambao wanamjua Diamond, msanii kama Jinako, msanii kama Barnaba, wasanii ambao wana uandishi mzuri, wana uwezo wa kuimba na ni makola skila, lakini mwisho wa siku wao wenyewe wanakwambia tu ya kwamba hakuna msanii mgumu na msanii ambaye yani ukishirikiana naye kwenye kolabo basi lazima atakuumiza ni Diamond Platnumz. Tunamkumbuka msanii kama Nahreel na Vikenzo ambao pia na wao katika kauli zao walishawahi kusema tu ya kwamba hakuna ugumu waliowahi kuupata ni kwenye kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Na tazama interview za wasanii wengi waliofanikiwa kufanya kolabo na Diamond, alafu waulize yani ya kwamba kufanya kolabo na Diamond changamoto iko sehemu gani? Utaambiwa tu ya kwamba kwanza kwenye issue pia ya uandishi, Diamond huwaga anajitahidi sana awe ni chorus killer, lakini pia awe ni verse killer, ili mradi pia aweze kukukimbiza kwenye ngoma yoyote. Na fuatilia kolabo nyingi za Diamond, yani asilimia kubwa amewafunika wasanii ambao ameweza kuwa collaborate ama yeye pia kupewa kolabo. Yani huwaga anaifanya ngoma hata kama sio ya kwake, anailazimisha ngoma ionekane kuwa ni ya kwake. Na hii ndio maana halisi ya kwamba Alikiba always anamwandafia sana Diamond Platnumz, kwa kuwa anajua tu ya kwamba akijichanganya moja kwa moja ameharibu karia yake ya mziki aliyotengeneza miaka na miaka, tena zaidi ya miaka 20, alafu aje kuiharibu tu kwa mtoto kama Diamond, ni swala ambalo analiona kabisa kwamba hawezi akafanya mistake kama hiyo.